Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Mambo vipi?
Salama sana.
Za wewe?
Nzuri.
Labda kwa watazamaji wasiokujua, hebu jitambulishe kwao.
Oh yeah, mi naitwa Frida Amani bana, ni rapper kutokea Tanzania. Yeah.
Ambaye ni product ya BSS. Mwaka gani vile?
2015.
Hiki kivazi si mchezo. Nani kakuchagulia?
Niko mimi nafanya kazi na stylist anaitwa Juju the Stylist. So Juju ndo amenipanga nivae hivi unavyoniona leo. Yeah.
Na wewe umeridhika nacho?
Ah, kabisa kabisa. I'm a fan of Juju, ananijua na anaelewa kwenye hichi kipindi nina ngoma ambayo inazungumza sana kuhusiana na watu wa mtaani. So kila napotokea inabidi ni carry ile theme ya ngoma yangu niliyoko nayo mtaani ili nifanane na nachokiimba. So naona amefit perfectly kabisa.
Kwa hiyo watoto wa mtaani ndio wanakaakaga hivi, sio?
Well, we're looking good, ni wauni wasafi. You get what I'm talking about, yeah.
Imepokelewaje na mashabiki ngoma yako mtaani?
Kiukweli Pull Up ni moja ya ngoma ambazo kwangu zimenifungulia njia sana. Kwanza ni moja ya ngoma ambazo zimeweza kuingia kwenye chart zote kubwa za radio na kwenye namba za juu. So ni wimbo ambao umefunguka, yani umenionyesha njia zingine na nini, na nadhani pia umeonyesha userious zaidi kwa mashabiki kwamba niko serious kiasi gani kimuziki. Yeah.
Tangu umetoka BSS sasa hivi kama ndio umewika, ni nyimbo inaenda mpaka kwenye chati za juu za muziki. Unawaambiaje wale ambao hawana subra wanapotoka BSS wanataka tu nao wawe wanamuziki wakubwa?
Yeah, I think unajua muziki kuna kukua na kujifunza. Tukiwaga kwenye BSS, the only thing we are going to learn ni labda kuvaaje na jinsi gani ya kuwa msanii labda kwa muziki haswa, lakini kuna maisha nje ya kuwa tu hicho. Kuna vitu ambavyo ni vingi, branding, unakutanaje na watu, connection, how to do all this, na hivi vyote havijengwi kwa siku moja, vinachukua muda. Wengine wanafanikiwa kuvipata haraka kutokana labda na watu wanaowazunguka, wengine inachukua time, na sio mbaya kusubiri. Yeah.
Wewe kuwa labda mtangazaji haijakusaidia kupata hizo connection unazosema wewe?
I think utangazaji imerahisisha kidogo baadhi ya vitu, lakini pia naamini kipaji changu nacho kimesaidia zaidi. Yeah. So mtu ananiambia, because I'm sure kuna watangazaji unaweza ukasema anafanya kitu fulani mtu akakikaushia, ipo, lakini mtu anaamini hichi kitu ni kikubwa, mtu kisupport. Because kuna watu kibao walikuwa watangazaji na sasa hivi wana maisha ya muziki makubwa tu. Kama leo tuko kwa Vanessa, alianza kama mtangazaji.
Frida, wewe ni mwanamuziki na at the same time ni mtangazaji, lakini wasanii wa muziki wamekuwa wakilalamikia sana kubaniwa na watangazaji. Wewe umeshakaa hapa kwenye kile kitu cha utangazaji, hilo unalionaje? Nini tatizo?
Hilo kidogo linakuwa gumu, lakini kwa urahisi ni kwamba mi naamini kila sehemu kuna matakwa, wanataka nini kwenye hiyo sehemu na inabidi uyafikie. Sasa usiposhindwa kuyafikia, inawezekana ndo hizo za kubaniwa au nini, lakini pia inategemea na wewe unajiwekaje kama msanii, vyote hivyo vinaangaliana. Yeah.
Kingine wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda kujiweka, sijui nisemeje, kigumugumu, lakini katika BSS kuna wakati ulikuwa unavalishwa magauni na nguo za kidada na nini, ile ulikuwa unajisikiaje?
Ilikuwa ni challenging kidogo kwa sababu ilikuwa ndo kitu cha kwanza naanza kukiexperience kwamba natakiwa nivae hivi na nini, lakini it's good kwamba nilipitia ile phase. Sasa hivi naweza nikajipangia mimi nataka kuwa nani zaidi. Yeah.
Magauni unavaa, lakini
Ah, kabisa sana tu. Wale watizama video atuone nina magauni kibao mule ndani. I think ninategemeana na time. Yeah.
kuna kitu chochote unajisikia ukivaa magauni, ukivaa sketi?
No, really, I love it. Mimi napenda.
Nguo gani hasa unajisikia free ukivaa?
Nisipovaa nguo. Mimi sipendi kuvaa nguo basi tu.
Kwa tunaruhusiwa kutembea bila nguo hapa Tanzania ingekuwaje?
Ingekuwa noma sana, mngenikuta huku mimi mtaani zangu fresh yani. Huyo.
Ukivaa nguo unasikiaje? Kuna kitu kimekubana bana au inakuwaje?
Kwanza kwetu sisi Arusha bana. Arusha sisi tumezoea kuvaga manguo mengi sana sababu ya baridi. Huku joto like kali, mambo ni mengi. Navaa tu kwa sababu ninavaa tu yani.